Sasa mimi sijui jamani, chama hiki mimi sijakielewa mpaka sasa hivi. Yaani najaribu kuvumilia kila saa, lakini chama hiki ni mtihani, mtihani, mtihani kila leo. Tumesema basi jamani, tufanye nao tu siasa tu, ndio kistaarabu, mvumilie. Ukishakuwa na jirani na matatizo, basi ishi naye hivyo hivyo, kwa sababu ni muungwana. But inapitiliza kila siku. Siku amerudi jamaa yao airport pale, unanielewa? Amerudi na kuambia siku ile watu hawakutembea barabarani, kwa maana ya wameamua kupita barabara zote, wamepita pita, pita moja, nyingine wanakwenda wenzenu hospitali, kazini, umenielewa? Wengine wanakwenda wamepita zote. Alafu si kwamba walikuwa wengi, ni kama walikuwa wanaenda zigizaga huko wanahamia huko, zigizaga huko wanahamia huko, zigizaga huko wanahamia huko. Mimi nimekutana nao pale studio, wapo huku na huku, huku na huku. Nikasema ai bwana, hivyo ukishakuwa ndugu yako hasara unafanyaje sasa? Mfano unatulia, unamwomba Mungu ambadilishe ili jambo, mwenyewe hawezi kufanya hilo, unanielewa? Ni hasara hiyo, haiwezekani. Nafikiri mnanielewa. Unajua wamefika mpaka pale kwenye ofisi yao mtaa wa Ufipa, alafu akatieje, umeona sasa, mbona hawajatukamata sisi? Ala, nikasema hivi kumbe mpango wao ilikuwa wakamatwe, au sio? Sasa hawajakamatwa, wanalalamika, mbona sasa hawajatukamata bwana, sisi ndio sisi bwana, na wengine mafisi, si ndio? Hiki chama mimi nimeshindwa kukielewa, nimeshindwa. Yaani najaribu kutafakari kila siku, nashindwa kuelewa. Nidhamu ni zero, nidhamu hasa nidhamu zero, kutii sheria bila shuruti zero. Sasa ile kama haikutosha, ikaja ya wimbo wa taifa, halafu bila aibu, bila aibu wanajenga hoja, tuambieni wapi tumevunja sheria. Kweli kweli kabisa. Hivi kuna sheria nchi hii ambayo inasema usichukue mke wa kaka yako? Iko? Iko. Lakini si unajua ni shemeji yako, si ndio? Iko? Haiko. Huyu ni mke wa kaka yako, mheshimu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanajifunga tu kwenye sheria, wanashindwa kufahamu ya kwamba what matters, kinacho matter, kilicho makini hapa, kuna sheria na kuna uhalali. Kiingereza tunasema kuna legality na legitimacy. Legality is what is written in the law. Umejua sheria ni kilichoandikwa kwenye sheria. Uhalali ni kile tumekubaliana kama jamii ya watu. Huu wimbo wa taifa unasimama bila aibu, unasema tutavuruga chochote kile ambacho hakijaandikwa. Mimi nawaachia Tanzania, hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Sio kama unanielewa vizuri. Sasa hebu jaribu kufanya lisilofikirika na lisiloweza kutokea. Unanielewa? Kabla hujaomba dhamana ya kuwa kiongozi wa nchi hii, ushabadili wimbo wa Watanzania, umeufanya wimbo wa chama chako. Kwa hiyo Watanzania pale, sijui mnanielewa, wanabaki na nini? Tanzania, naliacha hili kwenu, limetuuma sana. Tufanye siasa, lakini tusiguse vitu ambavyo vinatambulisha nchi na taifa la watu wanaitwa Watanzania. Halafu bila aibu tena kwa kujimwamba fai, mnatoka mbele mnasema mko sawa. Msomi yoyote wa sheria atanielewa nikisema iko maana kubwa kwenye legality na legitimacy. Na ufahamu wakati mwingine si kila kitu ulipata uhalali wa kisheria kitapata uhalali wa namna tumekubaliana kama jamii ya watu. Kwa viongozi kilicho kubwa zaidi ni uhalali, legitimacy. Kwa viongozi tunaotoa dhamana, tunaopewa dhamana kuongoza na wananchi, kilicho maana zaidi ni legitimacy, uhalali. Ukijifunga kwenye sheria ukasahau pia kwamba vinakwenda sambamba na uhalali, ni sawa na yule mbuni Aliyedumbukiza kichwa kwenye mchanga akiamini amejificha na mwili wote huko nje. Ni bahati mbaya sana. Narudia tena, ukiwa na ndugu yako hasara, omba kwa Mungu isitokee. Hizi ndio sehemu ya hasara hizo. Ni kweli demokrasia ni nzuri, tunaipenda. Mimi ningetamani sana msajili wa vyama vya siasa azungumze lugha ya kueleweka zaidi, kwa sababu kama sisi tukikosea na tukaambiwe, na wenzetu wakikosea na wakaambiwe. Wimbo wa taifa, halafu unatoka kwa jeuri unasema hebu watumbi. Ndugu wanahabari, hili mtufikishie, limetuma sana. Wimbo huu si wa CCM, wimbo huu si wa Mbowe na wenzake. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya vita, tunaimba wimbo huu. Huu wimbo tunaimba tukiwa katikati ya mapigano. Huu wimbo ndio huwa kiunganishi chetu kimaombi kati ya taifa hili na Mungu wa mbinguni. Hii corona, si uenda kusali sisi tulikwenda kusali hapa siku tatu, tunaomba Mungu tuepushe na corona. Makanisani na msikitini tunaimba hii nyimbo kwamba sisi tuna dini tofauti, lakini wewe Mungu wa mbinguni bariki wa Tanzania. Leo mnachakachua wimbo, unatia maneno ya chama chenu, chama ambacho hata uhalali hakina. Tunacho tu kwa sababu ndio demokrasia hii. Unajua utafanya nini demokrasia, lakini basi utafanyeje? Ndio kama hivi mshasema ndugu yako hasara, unafanyeje? Muombe Mungu akusaidie. Kweli mtu akiwa hasara abadiliki, na ndio chama hichi ndio kiko hapo, unafanya nini? Lakini Watanzania, tazameni, mtu kabla hajapata dhamana anaanza kubadilisha vitu vya kitaifa, anafanya vya kwake kwenye chama chake, chama ambacho sitaki kuzungumza maneno mengi sana leo kwa sababu sifa zao kubwa zinafahamika, kubwa zile zile za msingi zinafahamika, hatuna haja ya kuzieleza hapa leo na tusipoteze muda mkubwa. Jambo la pili ambalo ni mwendelezo wanafanya hawa jamaa ni kubeza kila linalofanya la maana wanabeza. Sasa jana wimbo wa taifa wameubeza, wameudharau, wameuteremsha kwenye chama chao ambacho hadhi yake hakuna hadhi yake ya chini mno, yani hivyo wameuteremsha kwenye kiwango hicho. Wawaombe radhi wa Tanzania, ila mimi najua hawataomba radhi na kama mnabisha na tubeti hapa, hawataomba radhi wale, hawataomba radhi. Ni desturi yao. Mimi tumeshiriki nao chaguzi nyingi, wanavunja sheria, wanaambiwa rekebisheni, hawafanyi. Na mbaya sana, juzi wanazungumza hii mambo ya kugombea gombea na nini, jambo la kisanii sanii hivi. IC wamemsema vibaya kila mtu kwenye nchi hii juzi. Majaji wote hamna kitu. Wanasema pale jana juzi, wanasema hivyo. Mifumo yote tumejiwekea hamna kitu. Sijui nini nini. Hiyo chama hiki ni tatizo. Tatizo kubwa. Na hawatachelewa kwenda kukatakata vipisi vipisi hivi, kuedit kwa maana hiyo. Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, unajua walibeza eh? Tulipojenga miundombinu mikubwa ya barabara, barabara kote, madaraja makubwa, eti kuna hiyo flyover na ndugu yao amepona juzi, amerudi hapa, wamempitisha kwenye flyover kule, wamezunguka naye hivi, umeelewa? Wakaona pale, lakini huwa hawaoni hilo. Wamesema yale ni maendeleo ya vitu. Hivi watu wanatoka Ukonga kuja mjini hapa, wanaopita pale juu, unasema maendeleo ya vitu? Dharau. MV Victoria imetengeneza kwa mpya kabisa. Ile ndizi zinabebwa kwenye malori 120,000, zinabebwa kwenye MV Victoria 20,000. Unaita ile maendeleo ya vitu, si ndio? Nchi ilikuwa haina ndege hata moja, ilikuwa ina ndege moja ndogo mbovu. Sasa tuna ndege 11 zinakwenda kila pahala katika nchi hii. Juzi na watu wa Ruvuma nao inaanza kutoa bombardier pale. Unasema yale maendeleo ya vitu, au sio? Kwa mule tunapandisha nini? Mbuzi kwenye zile ndege. Unajua kuna vitu wa jamaa, nakwambia hiki chama mimi kwa kweli ndio hivyo tena, tunatakiwa tusitue na uvumilivu, si ndio? Unaitaka ustahimilivu wa kisiasa. Yaani kuna lugha fulani kwenye siasa huku ni ngumu sana, nyie hamjui tu. Ni ngumu mno. Bwana mnatakiwa kuwa na ustahimilivu wa kisiasa. Unakuwa na mtu kama huyu. Tumejenga vituo vya afya vilikuwa 115, sasa ni 1000. Vipi mia kubwa wake zetu sisi wanaume tunaelewa, wanajifungua kule kwa salama,